Saizi.
Salama za kwako?
Safi pia.
Salama.
Leti habari.
Vipi leo wewe Simba au timu gani?
Mimi Simba tena original, sio wa kufosi fosi, Simba alokolea wa mnyama wa mnyamani.
Tuambie leo imekuwaje?
Leo matokeo nimeyapata si mazuri kwangu na wala sijafurahi matokeo haya. Kwa sababu kwa Simba ninayejua mimi, huu sio ndio uchezaji wake na sio staili yake ya kucheza hivi.
Ehe.
Simba sisi timu yetu bora kuliko timu yote Tanzania. Inakuwaje leo tupate matokeo kama haya?
Mimi nasema hivi,
Kwa nini kimejiri sasa? Maana mnasema
Kilichojiri hapa, mkusanyiko wa viongozi umekuwa mbovu. Kiongozi tuliompa madaraka anashindwa kukaa na viongozi wenzake kupata jibu lililokuwa sahihi.
viongozi ndio wanacheza.
Wanacheza hawachezi viongozi, ila timu ikikaa, viongozi wa timu mkikaa vizuri wote lenu likiwa moja, wote mnakaa pamoja na matokeo tunapata. Uongozi mbovu.
iko hivi, ngoja basi. Jezi mpaka leo hazijaja.
Umeelewa?
Kwani kuna
Uongozi mbovu
Dada, hivi ngoja kwanza tusinani sana. Umesikia? Sikizeni basi kwanza, subirini. Jamani, hii timu yetu sisi, sawa eh? Mashabiki ndio tunaumia zaidi kuliko chochote.
sana.
Asilimia kubwa viongozi labda kuna wengine wanafuata maslahi, kuna wengine wana mapenzi ya kweli. Hiyo kila mtu nafsi yake. Naambia hivi, viongozi wamefeli kwa vipi? Sawa, uchaguzi umepita. Watu wamenunuliwa au watu wamefanya nini? Masuala ya uchaguzi sisi kwa mashabiki hatuhusu. Umeelewa vizuri eh? Sisi tunachotaka viongozi wajitathmini. Hebu angalia hii game, angalia game ya Raja. Umeelewa vizuri eh? Game ya Raja ile mpaka leo wachezaji wale tunalaumu wachezaji sisi, lakini wachezaji wale wamefungwa, wamechezewa. Pale dua inahitajika kwanza, cha kwanza.
dua tena?
Kama muamini hicho kitu.
Dua kuna nini?
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Umesikia? Umesikia? Wachezaji hawapo kabisa. Umeelewa vizuri eh?
Wameenda wapi?
Alafu kingine vile vile pia.
Wameenda wapi?
Eh?
Hapo kwenye move ya kucheza mpira.
Hapo kuna mpira. Alafu kingine msikia dada. Kingine wale ambao viongozi sasa hivi tunasikia kuna mambo ya hujuma, sio viongozi hawa mtaki hawa mtaki hawa. Jamani, sasa hivi huu ni wakati haya mambo yashapita tayari. Huu mimi nawasi viongozi wenzangu na viongozi wangu sijui. Wakati huu hapa umesikia?
Hapa siku inabidi sisi tuandamane kutoka hapa sisi mpaka huko kwa viongozi.
Iko hivi, umesikia? Umesikia dada?
Tuwekane swala sawa. Huko huko. Yaani huko huko kieleweke kieleweke huko kwa viongozi.
Umesikia dada?
Tukiwa tunaongea kila siku na media vya kieleweki.
Iko hivi. Mimi nasikiza dada.
Sisi tunaumia. Sisi ndo tunaochekwa mitaani. Sisi inatuuma.
Umesikia mama? Mama, mimi nataka kusema hivi. Hebu mashabiki wenzangu nisikizeni vizuri. Nasema hivi, sasa hivi tunawaomba viongozi ambao walioachwa madarakani na walioko madarakani sasa hivi, sawa? Wakae sehemu moja. Yaani ya mambo sijui ya uchaguzi ya chuki yapite. Sasa hivi tuangalie miaka minne. Mtu kama anafanya vibaya, sera zipo, wanachama wanaona, mashabiki wanaona. Sisi tuna kadi zetu sasa hivi, sawa? Kwa hiyo tunajua sasa hivi wakati huu tuko sehemu nzuri, tunamchinja nani. Kwa hiyo sasa hivi kama mtu kaujuma au kapita kwa hela au kapita kwa nini, basi ndio kishakuwa kiongozi. Tuungane kwa sababu mkifanya nyewe ujinga tunaumia sisi. Umeelewa vizuri eh? Wewe kiongozi utamchukia kiongozi, kiongozi yule atafanya blanda, mtafanya mtahujumu timu, matokeo yake sisi tunafanyaje?
Nataka wapigwe mawe kwanza.
Nani apigwe mawe?
Hao viongozi wote siku tuchange nzuri.
Hayo hizo akili za kiutopolo.
Haina utopolo kaka, kama hawajachezeshwa kifungo cheza hao wakae vizuri, wajue kama sisi tunaumia.
Hizo akili za watu wengine, sio sisi Simba. Simba hatuko hivyo. Sisi ndio tunaumia.
Yaani wale natakiwa wajue kama sisi tunaumia.
Umesikia? Bwana, mimi nasema hivi, mwandishi, umesikia?
Unasema nini? Unaogopa?
Maana mimi siogopi. Mwandishi nasema hivi, Simba, sisi Simba mashabiki hatuko akili za ovyo ovyo.
Uongozi ulibadilika baada ya kumtoa Babla. Umeanza kuvunjika.
Tunawasihi tu viongozi, umesikia?
Wewe umemtoa Babla hapa bila sababu yote na msingi, kwa sababu kila kitu kilikuwa na hela. Kila kitu Babla kabana.
Bwana, watu hizo wanaongea tu sasa hivi.
Wao washazoea kula kula, huu mchezo wa kula kula usio mzuri sisi.
Sawa.
Nini?
Sawa, watu wanaongea sasa hivi.
Wewe unaogopa?
Kila mtu, mimi siogopi, nasema ukweli. Sasa hivi sio wakati wa kulumbana. Sasa hivi wanatakiwa viongozi wakae sehemu moja watulie.
Ndio tunachotaka.
Lakini sio mambo kelele hazifai, kelele hazifai, kelele hazifai.
Mangungu aite wenzake wakae nao pamoja. Sasa hivi viongozi wamebadilika, wako pande mbili.
Sawa, kelele kelele.
Kuna timu Mangungu, timu Dalali, timu Kabulu.
Alafu mimi nasio mashabiki, alafu waandishi, mashabiki kukimbilia kamera kulopoka lopoka pia hiyo nayo haifai.
Wako hivyo, timu Kasim Dewji. Sasa tumeshajua habari zao.
Sisi professional, vizuri.
Sasa hapa tunatoka tunaandamana kutoka hapa mpaka kwenye uongozi huko huko tunaondoka.
Ujinga ujinga, sawa.
Tukapasuane mawe.
Mimi nawasihi tu viongozi wangu, tupendane, tupende timu basi. Hakuna mambo ya chuki wala nini, tuache kwa sababu chuki mtatupoteza mashabiki. Na Simba ni mashabiki. Mashabiki wakipotea katika Simba, ina maana hata wewe kiongozi utakuwa huna thamani. Kwa hiyo Simba, viongozi kaeni mtulie, jibembelezeni, warudisheni wenzenu, kaeni nao vizuri. Acheni mambo ya mimi ni mimi, hakuna mbinafsi. Simba kama wewe umekuja kwa binafsi basi utaumia wewe kwa sababu mashabiki ni wengi.
Shukrani sana. Asante.
Shukrani sana.